Majirani, miwani za Nandy ni za level. Luxury ipo kwa macho. Kuna miwani za watu wengine, alafu kuna miwani za African Princess. She accessorize with attitude speed 120. From notable brands, mfano kama hii miwani ya cat eye frame kutoka kwa Jimmy Choo to Gucci and Loewe eyewear yenye fremu ya duara na rangi ya ivory, akidamsh kwenye mitoko mbalimbali mbali. African Princess huwa ana switch effortlessly kutoka kwenye fremu ambazo hazina rangi to transparent color frames zenye rangi tofauti but minimal vibes in them. Talking about frames, kwa Nandy it's a lifestyle kuwa na fremu ambazo zina nakshi ya tofauti mpaka frameless ambazo zimekaa kama accessory ambazo zimeambatana na urembo tofauti kama cheni cheni ama stones, zote akizirock in different moment. Pia the other side of miwani za Nandy ni kwamba zinaleta ujumbe tofauti tofauti, zinakuwa na maneno. Mfano kama hii imeandikwa no. I don't know what she was saying no to, but imeandikwa no, na hii hapa imeandikwa 2024 na imeendana rangi na kiwalo chake. Jirani, hold that thought. Kuvaa kwa Nandy miwani ambazo zinaendana na viwalo vyake ni kitu cha kawaida sana. Look at this red, angalia na hii ya orange. She do this on and off, ni kitu ambacho sio maajabu, lakini it's business as usual. Mfano kama hii t-shirt, maneno ya t-shirt yamefanana na rangi ya miwani. Meanwhile, casually, miwani za Nandy they are more fun than accessories. Ni kama something personal, she will just add it maybe kupendeza au kumfanya tu awe in the mood. You'd say kwamba sometimes hata miwani unaweza ukawaza haikutakiwa kuwepo kwenye the outfit, but for her she'll just rock it to just have that vibe. Na kuna muda hakika miwani zake zina complement her outfit. Haya majirani, tukutane kwenye comment section, niambie unazionaje miwani za Nandy? Je, Nandy anatendea haki kwenye kuaccessorize miwani na mitoko yake au zinakufokea na makeke? Bye.